Dejan ana profile kubwa, ana experience kubwa. Kama itafika mahala atakuwa anaogopa pressure kutoka kwa mashabiki, basi kuna walakini mimi naamini hii pressure ambayo imetengenezwa inamfanya yeye apate hamu ya kusukuma zaidi, apate hamu ya kupush na hatimaye kuwadhihirishia umma wa watu ambao wanamwamini ya kwamba yeye ni bora. Ukiangalia mwenendo wa timu yetu hivi sasa, hakuna mchezaji anayeshangiliwa zaidi ya yeye. Hii maana yake ni kwamba watu wanamkopesha ile imani ambayo wako nayo. Ni jukumu lake tu yeye kudhihirisha kwamba mimi ni mtu sahihi ndani ya Simba Sports.
Mashabiki wa Simba baadhi na wa Yanga wanasema Ahmed amewaaminisha sana mashabiki wa Simba kwamba Dejan ni mtu kweli kweli, ni mtu na nusu, yani huyu na goli pengine nafasi moja anaweza akafunga hata magoli matatu, wanatania hivyo mtandaoni. Kwa maana umewaaminisha. Wanasema what if ikitokea akawa ni Ikpe mweupe, utawaambia nini kwa imani kubwa ambayo umewaaminisha?
Huo ndo mpira sasa. Kuna wakati unaweza ukasajili mtu mzuri, lakini mwisho siku ndani ya klabu yako akashindwa kudeliver. Kwa hiyo inaweza ikatokea Dejan asiperform ndani ya klabu ya Simba, lakini haiondoi ukweli ya kwamba yeye ni mchezaji mzuri ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo akifunga manake ni kwamba anadhihirisha classic yake, asipofunga manake ni kwamba anapitia wakati mgumu ndani ya klabu ya Simba, na hii ni kawaida. John Bocco msimu uliopita alikuwa ni top scorer wa klabu, top scorer wa nchi, alifunga mabao mengi, lakini msimu jana hadi nafika raundi ya 27 sio 20 ngapi, John Bocco hajafunga hata bao moja. Ni masuala ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi niseme tu Dejan mpaka muda huu nazungumza na ninyi ni kwamba ni mchezaji mzuri na tunaamini ataisaidia Simba Sports.
Mashabiki wangu wanataka kufahamu leo hii tukikupa nafasi ya dakika moja umuelezee Dejan Djordjevic, utampamba kama ulivyokuwa unampamba mwanzoni?
Confidence ya kutosha na bara lake mmeliona hapo uwanjani. Ni swala la muda tu. Kila mmoja ataimba leta mzungu kama ambavyo wameshaimba huko awali.
Mashabiki wanatamani kusikia chochote cha kuwapa faraja, kwa sababu baadhi yao wamekuwa na mioyo kama wako tu kuja uwanjani kuendelea kuisupport timu, lakini tumeona uchache wa baadhi ya mashabiki wengine hawajajitokeza.
Faraja haitoki midomoni mwangu mimi, faraja inatoka uwanjani. Kile ambacho mtaniua. Kile ambacho kinafanyika uwanjani ndicho ambacho kinaleta faraja. Ni kweli baada ya kufungwa kwenye mechi ya Ngao, mashabiki wengi walikufa moyo, lakini huwezi yani ukatumia muda mwingi kuambia watu njoeni uwanjani, njoeni, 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 hawezi kuelewa. Lakini mechi ikichezwa, na mimi nilikuwa naombea tucheze mechi ya kwanza ambayo itakuja kufuta machungu ya wanasimba, itakuja kujerejesha morali ya wanasimba na kuongeza confidence. Na nikashukuru sana siku ya leo imefika. Niliamini kabisa mpira ambao tungecheza hii leo, matokeo ambayo tungepata hii leo yanakwenda kufuta machungu ya wanasimba na vile vile kuwarejesha confidence na morali. Utaona mechi inayofuata Jumamosi hapa dhidi ya Kagera Sugar watu wataongezeka zaidi, kwa sababu wameipata ile confidence ndani ya timu, wameipata ile faraja kutoka kwenye timu na wala sio mimi.
Ahmed, game iliyopita dhidi ya Yanga ambayo mlipoteza, mara baada ya game hatukukuona kabisa. Lakini pia tulikuja sehemu ambayo mara nyingi unakuwa ukiegesha gari lako, kuta mdogo wako gari yako ikiwa haipo. Mdogo wako ili akujibu chochote, lakini kwa utafiti tuliofanya ni kwamba ulimwacha mdogo wako. Ili kuchanganya kiasi gani? Ni kweli ulimwacha mdogo wako?
Nilikimbia. Nilikula nyoya.
Pole sana.
Asante.
Vipi maumivu yake labda ukieleza, kwa sababu mmeshawahi kufungwa pia, lakini ya juzi inaonekana kama ilikugusa sana.
Ni kweli, nisiwe mnafiki. Kufungwa mechi ya juzi iliniuma sana mimi binafsi na iliwauma vile vile mashabiki wa Simba, na ni maumivu makali sana. Unajua ile mechi sisi wana Simba tulistahili kushinda kwa kiwango cha timu yetu kilichokuwa nacho na kwa namna ambavyo tulicheza kipindi cha kwanza, kila mmoja anaona. Tulitawala sehemu kubwa ya mchezo, tukapiga mpira mkubwa sana, tukawatawala. Mashabiki wa ile timu vigwegwe walikuwa wanafanya vurugu tu kipindi cha kwanza, wanarusha makopo, wanarusha mawe, wanatukana, walikuja na mabango ya kumdhalilisha rais wa TFF. Yote hiyo ni frustration ambayo tuliwapelekea pumzi ya moto. Kwa hiyo ilipokuja kugeuka tukafungwa, niseme tu niliumia sana, na niliwafikiria ni kwa namna gani wanasimba wanaumia Ndio maana siku zile sikuonekana baada ya mechi. Niseme tu nilikula nyoya, nisingeweza kuzungumza.
Vidonge vingapi ulimeza?
Nimemeza vidonge vingi sana.
Ahmed, kutajwa kwa Matola kama tatizo la Simba kutofanya vizuri kunaleta pressure gani kwenye benchi la ufundi?
Ya, swali zuri, asante sana. Ni kweli kumekuwa na lawama ambazo zinaelekezwa moja kwa moja kwa kocha wetu Selemani Matola. Hazina msingi lawama. Mtu anakwambia tu haiwezekani makocha sita wameondoka alafu yeye amebaki. Kuna ubaya gani kama mtu anatimiza wajibu wake anakuwa ndani ya Simba? Tujiulize hii leo makocha wangapi wameondoka Simba, Mkude yupo. Maanake kama mtu anatimiza wajibu wake, anafanya kazi yake ipasavyo, hakuna kocha, hakuna sababu ya kumuondoa. Lakini kama angekuwa na hiyo shida Matola, makocha wote ambao wanakuja kila mmoja angekataa kufanya kazi na Matola. Lakini makocha wote wakija wanamkuta Matola na wana appreciate kufanya kazi na Matola. Kwa sisi kama uongozi wa Simba tunasimama na Matola na tunaamini kwamba Matola ni mtu sahihi kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Ni mtu ambaye anatengeneza ile stabilization ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia sasa hivi benchi letu lote la ufundi ni jipya, na lazima uwe na mtu mzoefu ndani ya benchi la ufundi. Mzoefu ni Selemani Matola. Matola anaongoza benchi la ufundi kwa uzoefu wake, lakini vile vile anawasaidia na walimu kwenye mechi mbalimbali ambazo zinaendelea. Mwalimu Zoran Maki ni mgeni Tanzania. Ukimchukua ukienda naye Sokoine, anahitaji zaidi akili ya Matola kuliko mtu mwingine, kwa sababu Matola ameishi pale Sokoine. Ukitoka hii leo mkienda Mkwakwani Tanga, mwalimu hapajui Mkwakwani Tanga, anayepajua ni Selemani Matola. Anamtegemea zaidi Selemani Matola kumwambia hapa tunafanyaje. Kwa hiyo mimi niseme na niwaambie wana Simba ya kwamba kama uongozi tunasikitishwa na tuhuma zao, tunahuzunishwa na lawama zao, hatuwakatazi kulaumu na kushtumu, lakini ikiwa too much inaumiza na inamkatisha tamaa hata Matola mwenyewe ambaye anafanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba. Mimi niwaambie wana Simba kwamba Matola ni kijana wetu na bado tuna mpango mkubwa sana na Matola na bado tuna ndoto kubwa sana na Matola. Tunawekeza fedha nyingi na muda mwingi kwa Matola kuhakikisha kwamba inafika siku Selemani Matola anasimama kwenye benchi la ufundi kama head coach wa klabu ya Simba. Lakini hatuwezi kufika huko kama tutakuwa tunamtukana, kama tunakuwa tunamdharau, kama tunakuwa tunamshutumu.
Hivyo hivyo. Good. Yeah.
Kwa mimi niwaombe wana Simba kwamba tujifunze kuheshimu vya kwetu, tujifunze kupenda vya kwetu.
Vya kwetu.
Sisi uongozi tunaona kama kuna shida, kama Matola atakuwa na shida, niwahakikishie wana Simba haitofika hata asubuhi tutamtimua. Lakini kwa sasa tuna imani naye, tuna uhakika na kazi yake anayofanya, na tunaomba wana Simba watuamini. Sisi viongozi hatuwezi kumweka mtu pale ambaye anaihujumu klabu, ambaye anaidhofisha klabu. Yoyote ambaye unamuona ndani ya Simba tumemwamini na tunaamini kwamba anachokifanya kina msaada mkubwa na Simba. Na niweke wazi tu hili ambalo limetokea, yako mengi yametokea, lakini hili la safari hii limemsononesha Matola mwenyewe binafsi. Nilizungumza naye akiwa very down, akiwa very disappointed, na akasema anafika wakati na mimi kama binadamu nachoka. Niwaambie wana Simba, kama tunamchosha kocha wetu round ya kwanza hii, huku wa 30 tutafika tukiwa katika hali gani? Kwa mimi niwaombe wana Simba kwamba watuamini na muamini Matola yupo pale kwa ajili ya kufanya kazi ya Simba Sports Club.
Hivyo hivyo. Good.